Mzima kipindi Swabali ya Khair, awamu wasia wa Ijumaa, ikiwa nayo ni yaumul Jumaa ya mwisho ya mwezi Safar mwaka 1442 baada ya Hijra, ikiwa ni 28 siku ya leo ya mwezi Safar, ambapo yasadifiana na 16 Oktoba mwaka 2020. Ndani ya studio insha Allah kuweza kutuongoza katika makala yetu ya siku ya leo ni Ustadh Abu Muhammad katika mada umoja wa Waislamu na njia ya kuupata ni vipi. Kabisa na Ustadh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wasikilizaji wapendwa, tena katika idhaa ya Rahma, siku ya Jumaa, siku tukufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatuambia katika hadithi, aljum'atu ila aljumaa kafaratun lima bainahuma, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine kuna msamaha kati ya Jumaa mbili kama hizo. Tu katika siku tukufu na tu katika idhaa ya Rahma, ni kuwashukuru kila ambao kwamba walikuwa ni sababu ya sisi kuingia katika idhaa ya Rahma, Al-Ustadh Muhammad Ali Uthman, mudiri wa Markaz Salihin Al-Islami. Shukrani za dhati ni kwake, kumshukuru sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu na amtilie nguvu katika harakati zote za dawa ambazo kwamba yaendelea nazo ndani ya Mombasa na nje ya Mombasa. Kama utangulizi ambao kwamba umetangulizwa na Sheikh Saif kwamba leo insha Allahu Taala katika muda huu ambao kwamba tuko nao tutazungumza umoja wa Uislamu. Manake umoja wa Uislamu ni kitu muhimu sana katika jamii, na si katika jamii tu ya Kiislamu bali ulimwengu mzima wahitajia umoja, kwa sababu ukikosekana umoja katika sehemu yoyote basi maangamivu huwa yapatikana makubwa sana. Umoja ni faida na umoja ni nguvu kama inavyosemekana. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana na jambo kama hili, sisi Waislamu tushikane na tusikatane mapande. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana ndani ya Qur'ani katika aya tofauti tofauti kwa mazungumzo aina mbalimbali. Ukizisoma aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinazohimiza katika jambo kama hili zimekuja na matamshi tofauti, lakini matamshi yote haya na mazungumzo yote ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani yametupelekea sisi kwamba Mola yutuhusia tuwe ni wenye kushikamana, tusiwe ni wenye kukatana, kwa sababu Uislamu kama dini iliyokuwa ya haki kwenda mbele na kusonga zaidi na kupata nguvu ni sisi Waislamu kushikamana kikweli na kuungana katika mazuri ambayo kwamba tuko nayo na katika simanzi ambazo kwamba zitamfika mmoja wetu, tuwe ni wenye kuungana na wenye kushikamana na wenye kuliwazana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma mmoja. Maanake umma wa Kiislamu huu ni umma mmoja, mtume wetu ni mmoja, pamoja na kwamba hatupingi uwepo na utume wa wengine, tuwakubali mitume wote, la nufarriqu baina ahadi min rusuli, hatufarikishi wala hatupambanui mitume wengine ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaleta ndani ya ulimwengu. Ikiwa mtume wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja, swala zetu ni moja, hakuna ambaye kwamba atazidisha au kuzipunguza. Hii ni kuonesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika mfumo mmoja, tuwe katika mfumo huo mmoja na tushikamane kikweli, bali tusiweze kufarikiana. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, hakika huu umma wenu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fattaquni, na mimi ndiyo Mola wenu muniogope na muniiche. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuambia tena, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Angalia aya ya kwanza ametuambia sisi ni wamoja.
Kisha aya nyingine yuatuhusia kwamba tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu na kamba yake. Kisha akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, na mzikumbuke neema za Mwenyezi Mungu kwenu. Idh kuntum a'daan, zama mlipokuwa nyinyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, akatia mapenzi na mapenzi yakaingia kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambaukiwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa katika pambizoni karibu kuingia katika mashimo ya moto. Fa anqadhakum minha, akawaokoeni kutokana na mashimo ya moto hayo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Namna hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu anavyowabainishia kwenu nyinyi aya zake ili muweze kuongoka. Aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuhusia kwamba tuwe ni wenye kushikamana kamba yake, tushikamane na dini yake ambayo kwamba ni dini moja sote kwa jumla. Hakuna mwingine ambaye atasema dini yake iko kivyake ama iko na mfumo wake. Dini yetu ni ya Uislamu moja, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hizi zote ni aya ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuhusia na kutuhimiza katika jambo kama hili. Bali Mwenyezi Mungu ametubainishia ya kwamba ikiwa kuna mtu yataka kuzungumza au yataka kunong'ona na mwenzake au yataka kuzungumza lolote na jamaa zake, basi Mola asema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi katika mingi ya minong'ono yao. Manake minong'ono ya wanadamu, ima watakwenda kusengenya au watakwenda kusema na vibaya au watazungumza yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki mambo yale. Akasema la khaira, hakuna khairi fi kathirin min najwahum, katika mingi ya minong'ono yao. Lakini pamoja na kwamba hakuna khairi, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja akazitoa khairi katika minong'ono hizo na kutuambia ikiwa mnataka kunong'ona au kuzungumza, basi zipo khairi mweza kuzungumza kwa namna hii. Khairi gani? Illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye kwamba amekwenda kuamrisha watu kutoa sadaka, huyo afaa kuzungumza kwa sababu ameamrisha watu jambo jema. Au maarufin, au yule ambaye kwamba atazungumza na watu mambo mazuri, huyu pia ni katika watu ambao kwamba wafaa kunong'ona na kuzungumza na wengine. Kisha akasema au islahin baina nnas, ama yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuzungumza lakini lengo kuu na madhumuni yake ni kupatanisha kati ya watu, kuonesha kwamba pia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa himizo la kwamba unapoona watu wamekosana, watu wamevurugana, watu wametengana, wamekatana, unayo haki ya wewe kwenda kuwapatanisha ili umoja kati yao upatikane. Wasizungumze mengine, lakini katika hali tatu hizi, mazungumzo aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatoa na kuyasema kwa mazungumzo ya aina hii ni katika mazungumzo mazuri, mwenye kuamrisha kutoa sadaka, mwenye kuzungumza mambo mazuri, na yule ambaye kwamba atakaa lengo lake kuu na madhumuni ni kwenda kupatanisha kati ya watu, yule mwenye kuleta umoja uendelee, huyu ni katika watu ambao kwamba wameruhusika kuzungumza na kufanya mnong'ono. Aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume wake, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msizozane, msishindane, fatafshalu, mkafeli. Manake mnapokwenda kuzozana lazima kutapatikana natija ya kukhtalifiana, na mkishakhtalifiana umoja utatoweka, na sio lengo halisia la Uislamu kuja. Lengo kuu la Uislamu ni kuja kutupatanisha na kutufanya kitu kimoja. Basi la tanaza'u, msishindane, fatafshalu, natija ya kushindana na kuweka mizozo mtakwenda kufeli na kuharibu. Watadhhaba rihukum, ile haiba na utisho wa Uislamu utaondoka. Kwa sababu gani? Tumekwenda kutia ushindani, tumekwenda kufanya mizozo, na mizozo ile ikaja ikaleta natija ya sisi kukosana na kufarikiana. Ulama wameyazungumza mengi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia naye amezungumza mengi. Lakini katika aya wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wanazuoni walipokwenda kuifasiri hii aya na kueleza na kuipambanua, Al-Imamu Al-Qurtubi ni katika ulama ambao kwamba wamefanya kazi kubwa ya kuifasiri Qur'ani na kuieleza. Katika kuifasiri aya hii akasema, inna Allaha ta'ala ya'muru bil ulfa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamrisha sisi kuwa na mapenzi, sisi kupendana. Wayanha anil furqa, na yuwakataza katika aya hii ni watu kufarikiana. Lile tengano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipinga na amelikataza, lakini kupendana na watu kushikamana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza na kulitilia nguvu. Lianna alfurqata halakatun, kwa sababu kule kufarikiana huwa ni maangamivu. Waljamaatu najatun, na watu kwenda kuwa kitu kimoja na kushikamana huwa ni kuokoka. Haya ni maneno yayozungumza al-Imamu al-Qurtubi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Mmoja katika wanazuoni wengine wenye kuieleza Qur'an na kuifasiri, Abu Hayyan akasema rahimahullah, nuhiya almuslimuna, wamekatazwa Waislamu ani tafarruqi, na kufarikiana pakubwa sana, fi dini, katika dini, kufarikiana katika dini Waislamu wamekatazwa. Wal ikhtilaf, na kukhtalifiana, kwenda kinyume nyume, kila mmoja aenda kinyume na mwenzake, fihi, ndani ya dini kama hiyo. Kama ikhtalafa alyahudu wan nasara, kama vile ambavyo kwamba wamekwenda kukhtalifiana Mayahudi na Manasara. Hatutakikani sisi Waislamu kufikia mahali tukawa tuwafarikiana sampuli waliofarikiana Mayahudi na Manasara. Tunaona Mola Subhanahu wa Ta'ala aya zake ambazo kwamba yuatuhimiza sisi kushikamana na kuwa na umoja ni nyingi sana ndani ya Qur'ani, na kila aya ukiiangalia ina uzito fulani wa kutuambia kwamba tushikamane, au uzito fulani wa kutuambia kwamba kufarikiana kuna madhara na madhara yake ni kadhaa na kadhaa. Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo lengine, waumini wote ni ndugu. Ule undugu wa waumini una utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko undugu wa damu. Awe ndugu yako mmezaliwa pamoja, lakini akawa yeye si Muislamu, mmetofautiana kidini, na una mmoja ambaye kwamba si damu yako, si kabila lako, hamjuani, lakini kwa kuwa ni Muislamu mwenzako, nyote mmefunikwa na mwavuli wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyu ana nguvu zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe kuliko yule ambaye kwamba mmezaliwa na mwashia majina, lakini mmetofautiana kiitikadi na kimisimamo ya dini. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia hakika Waislamu wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu, basi utengezeni kati ya ule undugu wenu, wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Mwenyezi Mungu pia akaja akatueleza madhara ya waliokwenda kufarikiana zamani na kututahadharisha sisi tusiweze kufikia katika hali waliofikia wao. Akasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na musiwe kama wale ambao kwamba wamekwenda kufarikiana na wakakhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwa washajiliwa na ubainifu na hoja za wazi zimewajilia, lakini wakawa bado wao wamekhtalifiana, bado wao wamefarikiana. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya ni kielelezo cha mabaya, si kielelezo cha mazuri, kwamba akatuwekea kioo cha kwamba hawa walioyafanya nyinyi msende kufanya kama haya. Wala takunu kalladhina tafarraqu, musiwe kama wale ambao kwamba wamekwenda kufarikiana, wakhtalafu, na wakenda kukhtalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajilia wao ubainifu, hoja za wazi imewajilia kwamba hili jambo halifai watu kufarikiana, lakini wao wakawa bado wanaendelea na hali ile ile. Wa ulaika lahum adhabun adhim, Mwenyezi Mungu asema hao ambao kwamba walikhtalifiana, hao ambao kwamba kwenda kufarikiana baada ya kujiliwa na hoja za wazi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema wana adhabu kubwa, wana adhabu kali. Ikiwa hao ambao kwamba walifarikiana na kukhtalifiana, Mola atuambia tusiwe kama wao na wana adhabu, ina maana hata sisi Waislamu tukienda kufarikiana na kukhtalifiana, mfano wetu utakuwa ni kama mfano wa hao ambao kwamba wamekwenda kutangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuedhea katika hili, Na akazungumza mengi, na aya ni nyingi, pamoja na kwamba tumenukuu baadhi ya aya kuonesha umuhimu wa jambo kama hili sisi Waislamu kwenda kushikamana kwa kitu kimoja. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hijjatul wadai, hii ni hija ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kuhiji, na alizungumza mengi katika hija hii, na watu walijua kwamba ni hijjatul wadai kwa sababu baada ya hija kama hii Mtume sallam alikaa miezi minne au mitatu akaondoka katika ulimwengu kama hunu. Ikawa haya ni maneno aliyoyasema katika uhai wake mwisho mwisho. Maneno haya aliyasema na kutuachia nafasi ya sisi kushikamana, nafasi ya sisi kuungana, nafasi ya sisi kutotengana. Mtume akasema, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radhakum, na heshima zenu, alaikum haramun, juu zenu nyinyi ni tukufu sana vitu hivyo. Damu zenu ni tukufu, mali zenu ni tukufu, na vyeo vyenu pia ni vitukufu kwenu. Kahurmati yaumikum hadha, kama heshima ya siku yenu hii, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu. Ametaja vitu vitatu na akataja tena vitu vitatu: dima, amwal, a'radh, damu, mali na vyeo. Kisha akataja yaumun, shahr na balad, siku, mwezi na mji. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum hapo wako katika hija, wamemaliza ibada zao za haji. Mtume anakuja kuwahusia kwamba wako ndani ya mji wa Makka, mji mtukufu hunu, wako ndani ya mwezi mtukufu, ndani ya mwezi wa Dhulhijja, na wako ndani ya siku tukufu, siku ya Arafa. Mtume akawaambia kama ilivyokuwa ni tukufu siku ya Arafa, kama ilivyokuwa ni tukufu mwezi wa Dhulhijja uliokuwa ni mtukufu ni katika ashhurul hurum, kama ulivyokuwa ni mtukufu mji huu wenu wa Makka, basi kuna vitu vitatu ambavyo kwamba ni vitukufu mfano wa vitu vitukufu hivi vingine. Akasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, hakika damu zenu, mali zenu na vyeo vyenu, haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha, ni vitukufu kwa nyinyi kama ule utukufu wa siku yenu hini, fi shahrikum hadha, fi baladikum hadha, katika mwezi wenu hunu na katika mji wenu hunu. Kisha Mtume akawaambia wasatalqauna rabbakum, na mtakwenda kumkuta Mola wenu, fayasalukum an a'malikum, atakwenda kuwaulizeni kuhusu amali zenu mlizokwenda kuzifanya. Ala la tarji'u min ba'di kuffara. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, jamani, musirudi baada yangu mkawa ni makafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, wanakwenda kukata baadhi yenu shingo za wengine, msiregee katika hali kama hiyo. Ala hal ballaghtu. Kisha Mtume aulize maswahaba aseme, jamani, nimefikilizisha ujumbe? Ala liyuballigha shahidu alghaiba minkum, basi amfikishie yule aliyeko leo hapa ambaye kwamba hako. Usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepesi zake na katika wakati wake na katika nyakati zake za mwisho mwisho wa uhai, atuwatia usia wa sisi kushikamana kwa kitu kimoja. Utaona ni utukufu kiasi gani umoja wa Uislamu mpaka leo Mtume wakati yuko katika siku zake na miezi ya mwisho mwisho ya uhai, akaona hakuna usia mtukufu wa mimi kuwatia umma wangu zaidi ya kuwatia usia wao kuwa wamoja na wao kushikamana. La tarji'u min ba'di kuffara, musiregee baada yangu mkawa makafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, mkawa ni makafiri mwakatana shingo nyinyi kwa nyinyi. Na leo ndio Uislamu ambao kama umefikia, kila mmoja akaona ana haki kumuona Muislamu mwenzake hafai. Kila mmoja akaona Uislamu wangu ni wasawa, mwenzangu si Uislamu wasawa. Kila mmoja akajikuta kwamba mimi na hili mfanyalo ndiyo sawa, afanyalo mwenzangu sio sawa. Na haya yote yalikuweko wakati wa masahaba, na haya yote yalikuweko wakati wa mitumi. Kuweko na ikhtilafu, manake ule umoja wa akili hauwezekani, lakini umoja katika maisha yetu sisi kushikamana na kuwa sawasawa. Lakini umoja wa fikra, umoja wa mawazo, umoja wa mtu kuwa na mtizamo, ile quwwatu nadharia ya mtu haiwezi ikawa sawasawa na ya mwingine. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardhahum walikuwa nao sifa kama hii, kwamba yule amefahamu kitu fulani namna fulani, na yule akafahamu kitu kile kile lakini kwa namna nyingine.
Lakini hawakufikia mahali wakakatana, hawakufikia mahali wakazozana, hawakufikia mahali wakakosana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kutoka zake vitani, yuarudi nyumbani na yuaingia katika miji, ghafla yuaambiwa kwamba Bani Quraidha wametangua ahadi, atoke aende kwa Bani Quraidha kuwaregesha katika hali ya usawa. Awageukie masahaba awaambia, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote kati yenu ambaye kwamba yomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asiiswali alasiri isipokuwa ende akaiswali huko Bani Quraidha. Masahaba wakatoka. Katikati ya njia wamefika masahaba tayari wakati wa alasiri umefika, hawajafika Bani Quraidha, wako katikati ya njia. Masahaba wakaona baadhi kwamba kwa kuwa time imefika ya swala tuswalini. Baadhi wakaswali, wengine wakaona Mtume amesema alasiri iswaliwe Bani Quraidha, hata kama kwa kuchelewa sisi tumeelewa kwamba alasiri kaswaliwe huko, iwe tutafika magharibi, tutafika ishai, tutakwenda kuiswali huko alasiri. Masahaba wakagawanyikana, baadhi wakaswali alasiri kwa muda kufuata muda, na baadhi wakenda wakaiswali alasiri kule Bani Quraidha walipokwenda kufika. Baada ya kumaliza lile ambalo kwamba wameambiwa wakalitekeleze na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakarudi. Wakifika likawa hili la kwanza kulieleza kwamba ya Rasulullah, ujumbe na amri uliokwenda kuitoa ya kwamba watu wasiswali alasiri isipokuwa Bani Quraidha, kuna wengine wameswali katikati, hawakuisubiri alasiri kule, hawakwenda kuiswali alasiri kule ulikosema. Ikawa kila mmoja ajione yuko katika sawa, kama msimamo kwamba Waislamu leo tulivyo, kwamba yule aone yuko katika sawa na yule ajione yuko katika sawa. Masahaba wakaona sisi tumefuata amri kwamba tuiswali alasiri Bani Quraidha. Hawa wakaona tumeiswali swala kwa wakati wake, tumeutunga wakati wa swala. Mtume lam yuannif hadha wala dhaka, hakwenda kumlaumu huyu wala kumlaumu yule, aliwaambia nyote mko katika sawa. Hawa walioswali alasiri kabla ya kufika Bani Quraidha waliitunga swala wakati wake, na nyinyi mlokwenda kuswali swala alasiri Bani Quraidha, nyinyi nanyi pia mmetunga amri yangu, nyote mko katika haki. Utaona wametofautiana, lakini hawakukhtalifiana wakafikia mahali wakawa wamezozana. Hawakufikia mahali wakawa wanakosana na kuonana kwamba si Waislamu. Malaika wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni viumbe wanakadasa, viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia katika Qur'ani, katika suratu Sad, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh hum yakhtasimun. Ma kana liya, haya ni maneno Mwenyezi Mungu ya mhaki Mtume sallam asema kwamba ma kana liya min ilmin, sikuwa na ujuzi wala elimu yoyote, bil mala'il a'la, kwa pote la juu, idh hum yakhtasimun, wakati wakiteta. Almuradu bil mala'il a'la, mapendeleo hapa katika aya ya al-mala'ul a'la ni malaika, yakhtasimuna, wakiteta. Tuambia malaika pia walifikia mahali wakawa kila mmoja aona tofauti anavyoona mwingine. Na ulama watuambia hawa waliteta fi sha'ni Adam, waliteta katika masala ya Nabii Adam. Wale wakaona huyu atakuja kuboreshwa, wale wakaona kadhaa, na kila mmoja akawa ana fikra yake tofauti kulingana na jambo kama lile. Ikiwa aya hii ni ndani ya Qur'ani, pia iangalie hadithi katika babu tauba ndani ya Riyadhu Salihina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza makubwa akasema, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, kabla yenu zamani kulikuwa na mtu ambaye alikwenda kuua watu 99. Alipokwenda kuua watu 99 akawa yuwauliza, afuata wanazuoni kwenda kutafuta ndia kwamba aweza kutubia. Akienda kwa mtu wa kwanza kumuuliza, je, aweza kutubia? Mtu wa kwanza akamwambia, huwezi kutubia, umeua 99 wewe. Fakamala bihi mia. Hadithi yatueleza kwamba baada ya yule bwana kumkatisha tamaa na kumwambia huwezi kutubia, akamkamilisha akawa ni wa 100, akamuua pia yeye. Kisha bado akawa na majuto katika nafsi yake, akakaa, ikabidi aende tena kwa mwingine.
Akauliza wanazuoni katika ardhi, akamfuata bwana akamwambia, inni qataltu mi'ata nafsin, mimi ndugu yangu nimeua watu 100, fahala alayya min tauba, je, mimi naweza nikatubia? Yule bwana akamwambia, wa madha yahulu bainaka wa baina tauba, ni kitu gani ambacho kwamba kitazuia ama kitaingilia kati yako wewe na tauba? Ni kitu gani? Hakuna. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu hukubali tauba ya mja wake mwida haja roho haijafia katika mitilinga. Mwenyezi Mungu yakubali toba ya mja wake kwa hali yoyote, lakini akamwambia kwa hapa wewe kutubia haitowezekana. Idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda ardhi fulani. Fa inna fiha unasan, huko katika ardhi hiyo kuna watu yaabuduna Allaha, wako huko wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, nenda kaabudu Mola pamoja na wao. Huyu bwana jamani, hajasali, hajafunga, hajafanya ibada yoyote, ndiyo sasa atafuta ndia ya kufanya ibada kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoka ubwana katikati ya njia, malakul mauti akamfuata na kutoa roho yake. Baada ya kumtoa roho, malaika wakashuka, asema fanazalat malaikatu rahma wa malaikatul adhab, akashuka malaika wa peponi na malaika wa motoni, wote wameshuka. Fakhtasamat, hadithi yatuambia fakhtasamat, wakateta. Malaika hawa wanateta, hawa wanasema huyu bwana hajamwabudu Mwenyezi Mungu, huyu ni wetu sisi wa motoni, afaa kachomwe, afaa kwenye adhabu huyu. Malaika wa peponi wasema la, huyu bwana kharaja taiban, ametoka kwao enda kutubia, huyu ni wetu sisi. Kati ya huo, katika mzozo huo, hawa ni malaika. Akaja malaika mwingine akasema qisu ma baina al-ardaini, pimeni kati ya ardhi mbili, fa ila ayihima aqrabu fahuwa laha, kule ambako kwamba atakuwa yuko karibu nako atakuwa ni ardhi hiyo. Wakapima wakakuta kule ambako kwamba yuaenda yuko karibu kwa shubiri moja, yule bwana akatwaliwa akawa ni wa peponi. Ninapotaka kupazungumza ni kwamba hata malaika pia hufikia mahali wakawa wanavutana na kuteta. Sunna ya kwamba huyu ana mawazo kadhaa na huyu ana mawazo kadhaa ni sunna ya kikawaida, lakini jambo la watu kuteta na kuzozana na kufikia mahali wakaonana yule amuona mwenzake hafai, hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamelipinga na hawalitaki kwamba liweko kati ya Waislamu. Mitume pia nao waliwahi kuzozana, yani kutofautiana kimawazo. Saidina Suleiman na Saidina Daud, huu ni mtu na babake. Suleiman ibn Daud, Suleiman ni mtoto, Daud ni baba, na wote walikuwa ni mitume. Walitoka watu wakapeleka kesi wa Dauda wa Suleimana, idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihim ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin. Katika Sura Al-Anbiya Allah yatuambia hichi ni kisa, watu walikuwa na mifugo yao, wanafuga mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo au na mifugo mingine mpaka ngamia labda. Na kuna wengine ambao kwamba walikuwa wao wana mazao, wamepanda mazao yao, ikiwa ni matango, ikiwa ni mahindi, mazao ambao kwamba mwanadamu hula. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, hii mifugo ya watu fulani ikaja ikashambulia mazao ya hawa wengine, wakatafuna mpaka ikafikia mahali kwamba yale mazao yao hawana faida nayo tena. Wale mabwana ambao kwamba wana mazao wakatoka wakaenda zao mpaka Saidina Daud, wakaenda wakaeleza ile hali kwamba hawa mifugo yao imekuja ikashambulia mazao yetu, tuomba utuhukumie hii kesi. Saidina Daud kusikiza ile kesi mpaka mwisho, akahukumu kwamba nyinyi ambao kwamba muna mifugo, mifugo yenu mtawapa hawa wenye mazao, ndiyo hukumu yangu, kwa sababu mifugo yenu imekula mazao ya hawa. Kwa hiyo hawa hawana mazao, nyinyi mna mifugo, mifugo wapeni hawa. Wakati watoka, hii hukumu haikuwaridhisha wote. Wakakutana Saidina Suleiman, mvipi? Akaeleza ile kadhia ilivyo, akasema je, niwaambie zuri kuliko hili? Sema naam. Huyu mtu ni mtu na mwanawe, tena ni mitume. Baba shatoa hukumu, mtoto alikuwa asikize. Saidina Suleiman awaita aweke kando, awaambie hebu nielezeni. Wakaeleza upya, akawaambia hukumu nayowapa mimi, nyinyi ambao kwamba mna mifugo, mifugo yenu wapeni hawa waliokuwa wana mazao ambao nyinyi mifugo yenu ilikwenda ikashambulia mazao yao. Kipindi hicho nyinyi mifugo yenu hamko nayo, Mutaenda kwenye shamba lao mwende mukawapandie mazao yao. Hawa watakuwa wamezuia tu mifugo yenu, hawatochinja au kula, watakula tu maziwa ya mifugo yenu, lakini hawatokwenda kuimaliza labda kwa kutumia vitoweo. Nyinyi kipindi hicho mwenda kuwapandia hawa mazao yao, mazao muyapande, muyashughulikie, yakifikia katika kile kiasi ambacho kwamba mifugo yenu ilikwenda ikashambulia, mutakwenda kwao mukachukua mifugo yenu muwaregeshee mazao yao. Hii hukumu ikawaridhisha wenye mifugo na ikawaridhisha wenye mazao. Saidina Daud amehukumu kadhaa, Saidina Suleiman amehukumu tofauti na babake. Lakini hakuna mahali utasikia kwamba Saidina Daud alimuona mwanawe hana adabu au Saidina Suleiman alimuona babake hana elimu, kama sura tunavyoona sisi Waislamu kwamba huyu akiwa na rai kadhaa aliona huyu hafai. Kadhia nyingine, wanawake wawili walikuwa wamekaa mahali pamoja, wanawalisha watoto wao. Hadithi katika Sahih al-Bukhari, mbwa mwitu akaja akashambulia mmoja kati ya watoto wa wanawake wawili, akaenda naye, kenda akamfanya kitoweo. Wakawa wanashindana, mtoto aliyobakia kila mmoja asema huyu ni wangu, huyu ni mmoja azungumza huyu ni wangu, huyu ni wangu. Kafikia mahali kaonekana lazima tuende kesini tukajieleze, tuone huyu mtoto ni wa nani haswa kikweli. Wakatoka wakaenda mpaka Saidina Daud. Maelezo aliyoyaeleza kwa Saidina Daud, Saidina Daud akahukumu kwamba huyu mtoto inavyoonekana kimtizamo wangu na mnavyoeleza, mtoto wa huyu msichana mkubwa. Akatoka mtoto akampa huyu msichana mkubwa. Wakati watoka, hii hukumu haikumridhisha huyu mwanamke mdogo. Wakitoka wakutana na Saidina Suleiman. Saidina Suleiman ambaye babake, je, nisikupe hukumu nzuri kuliko hii? Hukumu gani? Aseme leteni kisu. Huyu mtoto tumpasue pande mbili, kila mmoja atukue upande wake, huyu atukue ubale na huyu atukue ubale, itakuwa hukumu ni sawasawa, manake washindana, kila mmoja ni wake, tuwagawanyie. Wakati yueleza maelezo haya, yule msichana mkubwa asema hiyo hukumu ni nzuri, watapasuliwe mtoto. Msichana mdogo akasema la, nimeridhia huyu mtoto ni wa huyo mkubwa. Saidina Suleiman akasema basi huyu mtoto sio wa huyu msichana mkubwa, mtoto huyu ni wa huyu msichana mdogo, kwa sababu huyu ana huruma ya mama kwa mtoto. Huyu ambaye kwamba yuaridhia mtoto apasuliwe, huyu mtoto sio wake. Mtoto akachukuliwa akampa yule msichana mdogo, akasema Saidina Daud amehukumu, akampa yule msichana mkubwa. Tofauti ikapatikana katika kila mmoja kwa mtazamo wake. Saidina Daud amehukumu kadhaa na huyu amehukumu kadhaa, lakini hakuna mahali Daud alimlaumu Suleiman au Suleiman alimlaumu Saidina Daud. Hii ni kuonesha ya kwamba tunaweza tukatofautiana sisi Waislamu katika mitizamo. Kila mmoja ana kiasi cha upeo wa fikra yake. Yule aweza kufikiria kadhaa na huyu akafikiria kadhaa. Hatuwezi kufikiria katika hali moja sote kwa jumla, hatuwezi tukawa na mawazo mamoja sote, lakini wakati tunapotofautiana kimawazo tukumbuke kwamba kuna umoja wa Uislamu, umoja wa Uislamu ambao ni kitu muhimu sana katika jamii yetu. Ulama ridwanullahi ta'ala alaihim, Mola awaele radhi, wametofautiana pakubwa katika masala ya kifiqhi, wametofautiana pakubwa katika masala ya hukumu, wametofautiana pakubwa katika masala mengi ya sharia. Lakini hakuna mwanazuoni hata mmoja amekaa akamtukana mwanazuoni mwenzake akamwambia yule hafai, labda ama hana ilmu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika madhahibi yake yuatuambia ya kwamba kunuti katika swala ya alfajiri ni katika abaadhu sala. Abaadh kuna hayat na hizi abaadh katika zile sunna kuna hayat na abaadh. Abaadh ni vitu ambavyo kwamba ukikosa kuvifanya katika swala utasujudu sijidatu sahwi. Na katika madhahibi ya Imamu Shafi ukitofanya jambo ambalo kwamba ni abaadhu sala, we lazima usujudu sahwi. Na miongoni mwa abaadhi katika madhahibi ya Imamu Shafi'i ni hii kunuti alfajiri. Ingawa katika madhahibi Abu Hanifa kwake si katika vitu ambavyo kwamba ukikosa kuvifanya utasujudu sahwi. Akatoka Saidina al-Imamu Shafi'i rahimahullah akaenda zake mpaka katika msikiti wa al-Imamu Abu Hanifa. Kipindi hicho Abu Hanifa ashafariki, wanafunzi wa Abu Hanifa wako hapo, na madhehebu yanayotumika katika msikiti huo ni madhehebu ya Abu Hanifa.
sababu ni ndani ya msikiti wake na penye wanafunzi wake. Akatoka Imam Shafi akaja akaswali katika msikiti wa Abu Hanifa swala ya alfajiri. Ameswali swala ya alfajiri, wanazuoni wakamuona, wanafunzi wa alimamu Abu Hanifa wakamuona Imam Shafi na wajua madhehebu yake ya kutofauti madhehebu yetu, wakamtanguliza aswalishe swala ya alfajiri. Akaswalisha. Baada ya kuswalisha rakaa ya pili, alipokuja kuitadili baada ya rukuu, hakuleta kunuti, akasujudu moja kwa moja. Baada ya kupisha salamu, wanafunzi wa Abu Hanifa wamfuata Imam Shafi, wamuuliza, limadha lam taqnut ayuha al-imam, kwa nini hukuleta kunuti ewe imam? Angalia jibu la al-Imam Shafi'i rahimahullah, amwambia taadduban ma'a sahibi hadha al-makan, kwa ajili ya kumheshimu mwenye sehemu hii. Angalia, tumetofautiana, yeye amesema kadhaa, mimi katika madhehebu yangu nimesema kadhaa, lakini kwa kuwa niko mazingira yake, niko sehemu yake, mahali pake, pana itikadi ambayo kwamba si itikadi ninayoitakidi mimi katika baadhi ya hukumu za kisheria za swala, lazima nifuate wale niliowaendea vile walivyo. Leo Waislamu tunao hii sifa ya sisi kwamba umeenda mahali madhahebu yako ni kadhaa na uliowaendea wako madhehebu kadhaa, ukaweza kuweka heshima ya wale ambao kwamba umewaendea pale kwa ajili ya umoja wa Uislamu upatikane. Au utafika Muislamu ukajiona kwamba wewe ni mjuzi zaidi kuliko wale uliokwenda kuwaendea pale, ukaonesha utofauti, mara ghafla ukapatikana jamaa mbili katika msikiti mmoja kwa sababu yako wewe uliokwenda kuonesha kitu tofauti katika msikiti ambao kwamba itikadi yako na itikadi yao kitu kile hakiko sawa. Wewe umeitakidi kadhaa katika jambo fulani na wale wameitakidi jambo fulani. Unapokwenda katika msikiti wa watu ambao kwamba itikadi zenu katika baadhi ya mambo tumekwenda kutofautiana, fuata vile wanavyokwenda wao. Kwa sababu ya nini? Umoja wa Uislamu ni kitu muhimu kuliko kile ambacho kwamba tumetofautiana kimawazo na kifikra. Nimeipiga mifano hii ndugu zangu wapendwa Waislamu kuonesha ya kwamba twatofautiana kimawazo, twatofautiana kifikra, lakini tuiweke mbele picha ya kwamba sote sisi ni Waislamu, twafaa kushikamana katika hali moja. La tarji'u min ba'di kuffara. Mtume atuhusia katika Hajjatul Wada'i kwamba musiregee baada yangu mkawa ni makafiri. Yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, wanawapiga baadhi yenu shingo za wengine. Msiregee katika hali kama hiyo, kuuana na kutengana na kukatana mapande, familia moja ikawa hamuelewani, msiregee katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika ulama atuatia maneno mazuri yasema, alfurqatu min ash-shaytan, kufarikiana kutofautiana kutokana na sheitani. Walittihadu wa wahdatul kalima, na umoja na kuwa kilma kimoja, min arrahman, yatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alfurqatu min ash-shaytan, maana katika maneno tuambiwa aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Kule kuwa na jumuiko, kuwa pamoja ni sikitiko la Mwenyezi Mungu, yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na kundi kubwa. Wale walioshikamana ndio Mwenyezi Mungu huwatilia taufiki na huwatilia sikitiko wao. Ama wale waliofarikiana, shetani huingia kati yao na akapenyeza zaidi fitna ambazo kwamba zimechimbuka. Alfurqatu min ash-shaytan, kufarikiana kutoka na shetani. Walittihadu wa wahdatul kalima, na umoja na kuwa kilma kimoja, min arrahman, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidna Umar aliwahi kusema kwenye maneno yake ya kwamba laqad kuntum adhalla nnas, mulikuwa nyinyi ni watu wanyonge sana, wa ahqara nnas, na watu wadharaulika sana. Nyinyi mlikuwa ni watu wanyonge, mulikuwa ni watu wenye kudharaulika sana. Fa'azzakumullahu bilislam, Mwenyezi Mungu akaja kuwatilia nguvu kwa Uislamu. Wa mahma tatlubu al-izzata, na namna na wakati mtakwenda kutafuta utukufu bighairihi, bila ya Uislamu, yudhillukumullah, Allah atawafanya wanyonge. Laqad kuntum adhalla nnas, Sayyidina Umar asema mlikuwa ni wanyonge zaidi wa watu. Wa ahqara nnas, na watu wadharaulika, watu wanyonge, watu wenye kudharaulika. Fa'azzakumullahu bilislam, Mwenyezi Mungu akawatilia nguvu kwa Uislamu.
Uislamu ndio umekuja kuwatilia nguvu na utukufu. Wa mahma tatlubu al-izzata bighairihi, na mwida mnapoutafuta utukufu bila ya Uislamu kwenye kitu kingine ambacho kwamba si Uislamu, basi yudhillukumullah, Allah atakwenda kuwadhalilisheni kwa sababu ametafuta utukufu katika kitu Mwenyezi Mungu hakukiweka. Haya ni maneno ya Saidina Umar. Mshairi naye akasema, ta'ba rimahu idha ijtama'na takassura wa idha iftaraqna takassarat ahada. Ile mikuki mishale ile unapoikusanya ukaifanya bumba moja, uifunge na kamba kisha uambiwe uivunje, hutoweza sababu imeshikamana yote kitu kimoja. Lakini unapouondoa mmoja mmoja, hata vigongo uvikusanye pamoja uvifunge na kamba kisha uambie vishike vivunje, utashindwa kwa sababu vimeshikamana, ni ugumu kuvivunja. Lakini unapotoa kigongo kimoja kimoja ukaanza kukivunja kimoja kimoja, kitavunjika kwa sababu kimefarikiana. Nasema ta'aba rimahu idha ijtama'na takassura, zile fumo hukataa kuvundika ikiwa zimekusanyika mahali pamoja. Wa idha iftaraqna takassarat ahada, lakini zinapofarikiana kila mmoja kwa vyake huvundika mmoja badili ya mwingine. Maneno haya yatuonesha ya kwamba sisi Waislamu twafaa tushikamane, tuwe ni kitu kimoja, tupendane. Uislamu wetu umetuhimiza sisi kupendana. Unapokwenda mahali ukajikuta kwamba mimi ni Muislamu, basi wale Waislamu wenzako wa mahali ulipokwenda hao ndo ndugu zako. Saidina Umar siku moja amekaa ndani, nje wamekaa Saidina Bilal, amekaa Salmanul Farisi na masahaba wengine nje. Ikawa kila mmoja yueleza ukoo wake, mimi ni mkoo fulani, ukoo fulani, bwana fulani ni babangu, mtu fulani, ajieleza ule ukoo na kujifakhiri kwa koo ambazo kwamba yuko nazo. Salman alipokuja kuulizwa yeye mvipi, akasema ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu. Abil Islam wa ummil Islam, mamangu ni Uislamu, babangu ni Uislamu, mimi ni mtoto wa Uislamu. Saidna Umar alipomsikia Salman azungumza maneno kama hayo kwamba yeye amejinasibisha katika Uislamu, ndo familia yake na ukoo wake ni Uislamu, akamwambia wa ana akhuka umman wa aba, mimi ni ndugu yako kwa mama na kwa baba. Wale wote walijifakhiri kujionesha kwamba mimi ni mtu fulani, ukoo wangu ni kadha, ukoo wangu ni kila nani, ukoo wangu mtu fulani, mbari yangu ni kadha. Ikawa yajifakhiri kwa makabila labda au kujifakhiri kwa jambo fulani. Lakini Salmani akaja akajinasibisha kwamba mimi ukoo wangu ni Uislamu, mimi jamaa zangu ni Waislamu. Ikafikia mahali Saidina Umar kumsikia maneno kama yale, akamwambia wa ana akhuka, na mimi nami ni ndugu yako, umman wa aba, kwa baba na kwa mama mimi ni ndugu yako, kwa sababu umejua mahali pa kujinasibisha. Maneno mengine ya kutuonesha umuhimu wa hili jambo tulilozungumza, hadithi sahaba asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu, nilimsikia mtume yuasema, man atakum, yoyote atakayewajilia nyinyi, wa amrukum, na jambo lenu, jamii lote, ala rajulin wahid, jambo lenu lote lio katika mtu mmoja. Yani mtu amewajilia na nyinyi nyote mambo yenu hamuyapitishi isipokuwa mtu fulani aweko, ama huyu ndio tumempa kipaumbele katika familia yetu au katika ukoo wetu au katika mji wetu, mtu huyu ndio tunamsikiliza. Wa amrukum jamii ala rajulin wahid, na jambo lenu lote leo katika mtu mmoja. Huyu mtu amekuja, yuridu an yashuqa asakum, yuwataka kuja kukata na kupasua ule umoja wenu, ushikamano wenu. Wa an yufarriqa jamaatakum, na yuwataka kupambanua lile kusanyikano lenu. Faqtuluhu, huyu mtu muweni. Asema mtu amewapata katika hali mmeshikamana, amewapata katika hali mkata kilima kimoja, na mna kiongozi wenu mmemweka kwamba sisi pamoja na mazungumzo tutakayokwenda nayo, huyu ndiye mwenye kutukatia mazungumzo, awe ni mjomba, awe ni ammi, awe ni babu, awe ni nani, huyu ndio tutamsikiliza katika huu mji. Akawa ndiyo mzee mzima wa mji huu, akasikilizwa na mwenyewe akawa ashata usia kwamba nikiondoka mimi uongozi wangu atapa mtu fulani, si kwa kura, si kwa jambo fulani, ni kwa maelewano ya mwenye mji, ni kwa maelewano ya kabila hilo, ni kwa maelewano ya wenye nyumba, Ni kwa maelewano ya wenye chuo hicho, ni kwa maelewano ya wenye msikiti, ni kwa maelewano ya kila mahali ambapo kwamba umekwenda kuingia ukakuta watu wenyewe wanaenda, mtu wao mwenye kuwakidhia na mwenye kuwahukumia mambo yao ni huyu, na wameshikamana. Mtume atuambie akiwajilia mtu katika hiyo hali, yeye lengo lake akaja, yuridu an yashuqa asakum, ule umoja wenu ataka kuvunja, wa an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu, ataka kuwapambanua umoja wenu muweni. Ndugu zangu Waislamu, umoja ni kitu muhimu na ni muhimu sana watu washikamane, waungane. Insha Allah, baada ya muda mchache ambao kwamba utakuja, tutakuja kuongeza maili machache katika kushikamana na umoja wa Uislamu, kisha tuzungumze tutatumia njia gani ili sisi tuweze kushikamana na kuwa wamoja na kushikamana kama Waislamu, kama jamii moja. Wabillahi tawfiq.